Tukisonga mbele mtazamaji, Tume ya Maadili na Vita dhidi ya Ufisadi imewakamata washukiwa 7 kati ya 13 kuhusiana na madai ya ufisadi kwenye kashfa ya ununuzi wa bidhaa za shilingi milioni 58.56 katika serikali ya kaunti ya Isiolo.
Tume hiyo imethibitisha kuwa uchunguzi huo unahusiana na zabuni ya kusambaza magari ya kuzima moto ambayo ilitolewa kwa njia isiyofaa kwa kampuni ya Drescoll katika mwaka wa kifedha wa 2018-2019.
Washukiwa hao kesho watafikishwa kwenye mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi huko Isiolo.
Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim ana maelezo zaidi.
Kulikuwa na shughuli nyingi katika afisi za tume ya maadili na kupambana na ufisadi katika kaunti ya Isiolo. Hii inafuatia kukamatwa kwa wanne kati ya washukiwa 13 wanaohusishwa na kashfa ya ulaghai katika ununuzi wa bidhaa katika kaunti hiyo. Washukiwa wengine watatu waliletwa katika makao makuu ya tume hiyo yaliyoko katika jumba la Integrity.
Those arrested so far include Peter Ngechu Muhua, former Chief Finance Officer, Adan Salat Kadubo, former Chief Officer, Public Works, Housing and Urban Development, Abdel Nasir Ali, former Head of Treasury, Chipri Lassan, Accountant, Augustine Kariuki Katebu, Accountant.
Katika ripoti ya robo mwaka iliyochapishwa mwaka 2023 katika gazeti rasmi la serikali, uchunguzi ulibainisha kuwa washukiwa walihusikana na mchakato haramu wa ununuzi wa bidhaa uliolenga kutoa zabuni ya thamani ya shilingi milioni 58 kwa njia isiyofaa ya kutoa kununua magari ya kuzima moto kutoka kampuni ya Drescoll Limited. Mwanakandarasi husika anachunguzwa kwa maswala sawia na hayo katika serikali ya kaunti ya Marsabit. Uchunguzi huo unahusiana na zabuni ya shilingi milioni 62 ya kusambaza magari ya kuzima moto.
Upon conclusion of our investigations, a report was submitted to the Director of Public Prosecutions, who concurred with the recommendations of the Commission to charge the said 13 persons for offenses relating to willful failure to comply with the law relating to procurement, contrary to Section 45B, unlawful acquisition of public property, abuse of office.
Washukiwa waliosalia ambao hawajakamatwa wametakiwa kuripoti katika afisi za tume ya EACC katika kaunti ya Isiolo au afisi zozote za tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi zilizo karibu nao katika muda wa masaa 24.
Konchora Roba, former Chief Finance Officer, Dr. Salat Kikuyu Sarite, former Head of Supply Chain Management, Linus Kishunge Turanira, former County Legal Advisor, John Turanira Nguraru, Supply Chain Management Assistant, Ali Kodana Wako, former Town Administrator, Isiolo County, Kennedy Macharia Murimi, Transport Officer, Bashir Hassan Habe Mamo, Director, Drescoll Limited. The Commission remains firmly focused on its mandate and will continue to enforce the law against all persons engaged in theft of public funds.
Washukiwa walio korokoroni kwa sasa wanatarajiwa kulala katika kituo cha polisi cha Isiolo kabla ya kufikishwa mahakamani hapo kesho. Haya yanajiri siku kadhaa baada ya tume hiyo kukabiliana na ufisadi na kuwakamata maafisa kadhaa katika kaunti ya Vihiga. Abdiaziz Hashim, Darubini.